Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tunaanza robo nyingine mpya. Robo ni ya pili, mwaka ni wa 2024, na katika mada ambayo tutakuwa tunaangazia katika robo hii ni pambano kuu. Tutaweza kuangalia kwa kina, mapana na marefu chanzo, ukipenda chimbuko la pambano kuu, na je, katika pambano kuu ni upande gani ambao utashinda? Naomba uweze kujumuika pamoja na sisi tangia sasa hadi mwisho. Naam, somo la kwanza lina mada ambayo inasema vita inayosababisha vita zote, ikiwa ni katika wiki ya Machi 30 hadi Aprili 5, na kama ilivyo ada tutampisha mwalimu Antoni aweze kutubariki kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutulinda na kutuongoza. Tunapoenda kujifunza somo hili, ukawe pamoja nasi, ukawe mwalimu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Naam, fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 12 aya ni ya 7 na 8.
Ufunuo 12:7 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushida wala mahala pao hapakupatikana tena mbinguni.
Na mwalimu, tunaona kuna vita ambavyo vinazuka mbinguni. Na tunaona kuna pande mbili ambazo zimeweza kuelezewa katika muktadha ambao tumesoma Ufunuo 12:7 na 8. Tutaweza kuangalia je, ni kwa nini anapambana. Lakini kabla ya hiyo mwalimu, ikiwa Mungu ni mwema sana, kwa nini ulimwengu ni mbaya sana? Mungu mwenye upendo anawezaje kuruhusu uovu mwingi hivyo kuwepo? Kwa nini mambo mabaya hutokea kwa watu wema? Je, Mungu ako na nguvu lakini hataki kuzitumia, ama Mungu hana nguvu? Kuna watu ambao wanauliza maswali kama haya. Unaweza ukawajibu vipi mwalimu?
Tunasema kwamba ni maswali ambayo tunayojiuliza sisi wenyewe kama binadamu, ya kwamba tunafikiria okay, Mungu haitakani aweze kuwa ametulia, niko na shida hivi na hivi nafanyika na anaangalia. Lakini unajua ni kitu ni kwamba Mungu tayari ametupatia onyo ama ametupatia sheria za kuweza kufuata. Ikiwa tunamfuata, tunasikiza maneno yake, basi yote yatakuwa ni sawa. Nikiweza kuwarudisha hapo nyuma kidogo, wakati Waisraeli walikuwa wanaenda Kanaani, Mungu aliwaambia kwamba mnapoingia huko muwamalize wale watu ambao mtapata
pale.
Lakini wao walipoingia
Naam.
hawakuenda kupigana wakamaliza vile ambavyo Mungu alifanya nini?
Aliwaagiza.
Aliwaagiza. Hawa wakaenda wakaanza kufanya masikizano. Ya kwamba wameenda huko wameona pengine hao wako na nguvu sana, tufanye masikizano. Hiyo wanasema agreement, vile ambavyo tutakavyokaa. Haya, sijui wale wakapigana nusu, walienda kulingana na vile Mungu alivyowaambia?
Hapana.
La. Sasa hivi vita vyote ambao walikuwa nayo walipokuwa wanapigana na Wafilisti na nini na nini, ni kwa sababu kuanzia mwanzo hawakufanya nini? Hawakusikiza masharti ya Mungu. Unaona? Na ndio kwa sababu hata sisi pia wakati huu, hii yote ni kwa sababu sisi wenyewe tulichagua. Si ati ya kwamba anapenda, lakini ni kwa sababu alituambia tusifanye hivi, nasi pia tukajifanya tumejua, sisi ndio tunajua, ama tunaona ya kwamba Mungu kuna kitu ambacho anachotuficha. Sasa Mungu anasema haya, sasa ndio hiyo. Sasa muone Na macho.
na macho. Nafikiri ukinyima mtu uwezo wa kuchagua, unamnyima uwezo wa kupenda. Kwa hivyo Mungu alipea binadamu upendo. Lakini pia akawapea nguvu ya kuchagua na kufanya maamuzi. Sasa ili dunia ikuwe na dhambi na sisi tukue wa dhambi na kila kinachoendelea ni uchaguzi wetu. Ni sisi wenyewe kujichagulia. Sababu kama vile tunaona Adamu na Hawa, Adamu alikuwa na uwezo wa kuchagua kutokula ile tunda, lakini alichagua kulila. Kwa hivyo ukishalila sasa kuna matokeo baada ya hiyo. Na Mungu hangekazia uwezo wetu wa kuchagua, basi upendo wake haungekuwa upendo halisi, sababu ni eti hatuna options zingine, yani ametubana. Kwa hivyo lazima angetupea Wazo kwa akili zetu la kufanya maamuzi, kisha pia tufunze, sababu tunaona pale anaambia Adamu vizuri, miti ile yote unaweza ukaila, lakini usile iliyo kati ya nini? Kati ya shamba pale. Kwa hivyo alimuelezea na akampile ile kujua, yani ili aweze kufanya maamuzi yenye busara, lakini tunaona Adamu anafanya vinginevyo. Naam.
Kwa hivyo tunaweza sema ni kwa upendo tu upendo huamshwa.
Naam.
Kwa sababu iwapo utakuwa umemshurutisha mtu kukupenda, huo hautakuwa ni upendo. Kwa hivyo lazima uweze kumpatia mtu ule uwezo ama mamlaka ya kuweza kujichagulia mwenyewe ili aweze akakupenda.
Kukataa uwezo wa kuchagua ni kuharibu uwezo wa kupenda. Na kuharibu uwezo wa kupenda ni kufuta uwezekano wa kuwa na furaha ya kweli. Mungu anavuta utii wetu kwa upendo wake. Anashughulikia pambano kuu kati ya wema na uovu kwa njia ambayo dhambi haitainuka tena katika ulimwengu. Ukinyima mtu haki ya kuchagua, hata ukimpa upendo itakuwa inalazimishwa. Kwa hivyo hakutakuwa na kufurahia ile upendo, na upendo ndio unaamsha upendo mwingine kama vile mwalimu amesema.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la 7 nasema nini?
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Sura 4 fungu la 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:7 inasema hivi: wapenzi, na umpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu.
Fungu hilo ni la maana kwa sababu hata haya maswali tunapouliza, tunauliza kwa kukosa kujua.
kabisa,
Biblia ina kwamba Mungu mwenyewe ni Mungu wa Upendo.
upendo. Naam.
Kwa hivyo sisi hata tunapouliza ni kwa nini Mungu anaruhusu haya, swali letu ni kuuliza upendo. Tunauliza upendo, na kuuliza kwetu ni kwa sababu hatuelewi upendo ni nini.
Naam.
Na ndio kwa sababu mpaka wa leo dunia nzima bado hatujaelewa upendo hata wa Mungu. Hata tunaposema Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ila amwaminie asifanye nini?
Naam. Asipotee.
Bado hatuelewi. Bado hatuelewi. Kwa hivyo ndio maswali yetu tunauliza kwa sababu ya kukosa kuelewa upendo.
Ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 24 kuteremuka, tunaambiwa kwamba upendo wa wengi utapoa.
Naam.
Na kumbuka pale ambapo upendo unapoa, ndiyo hata sababu tunaona katika ulimwengu wa sasa mwalimu, kuna mambo mengi tu sana ambayo yanaendelea kwa sasa. Tunaona kuna vita ambavyo vinaendelea Ukraine na Russia. Vile vile tunajua kwa sasa Israeli inapambana na Hamas. Vile vile tunaona juzi juzi tu kuna watu ambao walienda na kuwaua watu takriban 100 natumaini 37 kwenda mbele kule Urusi.
Urusi.
Ni upendo wa watu unazidi kupoa. Na kadri upendo wa watu unavyozidi kupoa, kama vile ambavyo umesema, ndivyo roho ya Mungu nayo inazidi kutoweka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kwa kutoelewa upendo wa Mungu, kwa sababu tunajua ni upendo unafaa kutochochea kwenda kwa Mungu. Upendo unafaa kuwa ndio kichocheo, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hivyo Mungu anatuvuta kama sumaku ndiposa tuweze kumwamini yeye. Kwa sababu ukiziangalia hata zile sheria zake ni upendo. Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 13:10 kuteremka. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni vita mbinguni. Iweje basi vita vizuke mbinguni mwalimu?
Mbinguni pale tunakuta Mungu aliumba viumbe wazuri tu, malaika.
Naam.
Pale kulikuwa na malaika mmoja kirubi alikuwa anaitwa Lucifer. Yule alikuwa malaika mzuri tu mwenye mwangaza. Mzuri kabisa, hata tunaambiwa alikuwa mwimbaji mzuri sana. Lakini Biblia inatuambia yule malaika akaanza kuingiwa na na kiburi moyoni.
kiburi,
Akaanza kuona anastahili kuwa ni yeye amekalia kile kiti cha Mungu. Lakini serikali ya Mungu, Mungu alikuwa ameandaa serikali yake, ilikuwa inaenda na msimamo fulani ambao Mungu hangekubali kiumbe chochote pale kuweza kuenda vinginevyo. Unajua ni kama kubadilisha serikali, kuja wewe kwa serikali already inaendelea, ukuja na polisi zako.
Kwa hivyo ni kana kwamba unataka kuleta mapinduzi.
Mapinduzi, naam.
Naam.
Kwa hivyo Mungu, tunaona mwana wa Mungu Yesu akikuja kumwonyesha shetani vile Mungu ni mzuri, vile sheria za Mungu zinafanya kazi na kila kitu. Na tunajua hizi sheria mwalimu huyu Lucifer alikuwa anazifahamu vizuri, sababu kazi yake ilikuwa kutunza zile nini?
Zile sheria.
Zile sheria. Lakini hizo hizo sheria ndizo akaamua kuzivunja. Kwa hivyo vita ilizuka mbinguni, sababu sasa huyu shetani ameanza anawasawishi wa malaika kuonyesha vile Mungu ni dictator vile. Unaona eh? Kusema hawahusishwi na mambo kadhaa tu. Kwa hivyo Mungu ilifikia mahali shetani akawa hana nafasi tena, hataki kuomba msamaha tena. Alipewa nafasi kadhaa tu za kuweza kuomba msamaha na kujirudi, lakini hilo halikuwezekana. Ndio maana tunaona sasa katika Ufunuo 12:7, 8 na 9 hiyo vita inazuka, shetani na malaika wake wanatupwa.
Mungu hakumuumba shetani. Mungu alimuumba Lucifer ambaye alikuwa ni kiumbe kikamilifu.
Kabisa.
Ukisoma katika kitabu ni cha Ezekieli 28:12 kuteremuka, tunaona shetani ambaye alikuwa ni Lucifer alikuwa ni kiumbe kikamilifu. Lakini kutokana na kumetameta kwake ni kana kwamba kiburi kinamuingia. Kiburi kinapomuingia, dhambi inaonekana moyoni mwake. Ukisoma katika kitabu, sijui mwalimu kama utatusomea kitabu ni cha Isaya 14:12 hadi 14, kisha baadaye utasoma Ezekieli 28:12 15,
Naam. Isaya 14 ngapi mwalimu?
14.
14:12 hadi 14.
14:12 Isaia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. 13 nasema, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Makutano.
Nakumbuka katika lesoni ambayo imepita tuliweza kujua mlima mtakatifu ni upi, na tuliweza kujua pale ni makazi ya Mungu.
Zayuni.
Kwa hivyo ni kana kwamba anataka kufanya mapinduzi fulani, na ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 48:1-2, mwalimu, tuweze kuhakikisha kwamba shetani alikuwa akikimezea mate kiti cha Mungu.
Naam. Zaburi 48 inasema 2 inasema, Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu.
Naam. 1 na 2.
Amina.
Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu.
Kwa hivyo mlima wa Bwana uko pande za
Pande kaskazini.
Kaskazini.
kaskazini, na ni mlima wa Bwana, mji wa Bwana. Naam, na unaona kuna ukuu ambao na taadhima ambazo zinaendana na mlima huu. Kwa hivyo shetani anakimezea kiti, na hii inafanya basi dhambi inaweza kuonekana
Naam.
Inaweza kuonekana pale.
machoni pwake. Kwa hivyo tunaona mchakato mzima wa vita hivi ni ibada.
Ezekieli 28:12 mpaka 14 nitasoma. Inaanza, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifunikio chako hakiki. Na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yospi na kunti zawandi za zamaradi.
14 inasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Nakumbuka tumesema kazi ya makerubi ilikuwa wale makerubi mawili walikuwa wakifunika sanduku la agano, kumaanisha walikuwa wakizifunika zile sheria za Mungu.
Ilikuwa ni kufunika la Mungu.
Lakini tunajua shetani anaweza kuasi sheria ya Mungu kwa kwenda kinyume na sheria zake.
Nafikiri kitu ambacho sehemu hii inasisitiza ni kwamba Mungu hakuumba uovu.
Naam.
Hata shetani ambaye tumepata ya kwamba yeye ndiye ameleta shida hii yote, ameleta dhambi. Mungu alipomuumba Ndio sababu tumesoma kitabu cha Isaya sura ya 14 na Ezekieli 28. Tunaambiwa jinsi ambavyo Mungu alimuumba malaika huyu. Hakumuumba na wa. Tunaambiwa kwamba hata alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri.
Naam, kwa hivyo kazi ya nyota ni kufanya nini? Kuangaza. Kwa hivyo alipaswa kupokea nuru ya Bwana ili aweze kuiangaza.
Kuangaza.
Lakini alipopokezwa ile nuru, alianza kusema naam, ninakaa vizuri.
Alikuwa na metameta. Unajua ukipata mtoto akizaliwa, unaenda mtafutia nguo ile mzuri mzuri mzuri. Biblia inatuambia hata Yusufu alipozaliwa, baba yake alimtengenezea nguo ya pekee.
Naam. Walimvika vazi nzuri. Naam.
Sasa wewe niambie, ikiwa Mungu aliweza kumtengeneza Lucifer hivyo, akamwekea ule urembo wake wote, dhambi ilitoka wapi?
Naam.
Ambao tuseme ya kwamba Mungu ndio chanzo cha dhambi ama uovu.
Lusifa kiumbe alitamani ibada ambayo ilikuwa stahili ya muumba pekee. Alijaribu kunyakua kiti cha enzi cha Mungu kwa kutilia shaka mamlaka ya Mungu. Uasi wake ulisababisha vita vya wazi mbinguni. Siku ya Jumatatu ni Lusifa hudanganya, Kristo hushinda.
Ushinda.
Mwalimu, tutasoma katika kitabu ni cha Ufunuo 12:4 tuweze kuona ni njia gani ambayo shetani anatumia kudanganya. Na je, bado anatumia mbinu hii?
12:4 Ufunuo inasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle mtoto wake.
Naam, mwalimu anasema mkia wake uliweza kufanya nini?
Kuokota theluthi ya malaika ya nyota ya
Kukokota. Kwa hivyo theluthi ya nyota ni kumaanisha, kwa hivyo kwa kila malaika mmoja wa shetani, Mungu ana malaika wake wawili.
wawili
Kwa hivyo kwa yule ambaye anamwamini Mungu ni moja dhidi ya mbili.
Mbili.
Ukisoma katika kitabu ni cha Isaya sura ni ya 9 aya ni ya 15, kuna kitu ambacho tutajifunza hapa. 9:15 inasema, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa hivyo nabii ambaye anafanya nini? Anafundisha uongo ndiye mkia.
Anafundisha uongo ndio mkia.
Na tunaona shetani anatumia mkia kukokota theluthi ya malaika. Kwa hivyo shetani anatumia mbinu ya uongo, ni kana kwamba anajaribu kuwahadaa wale malaika. Ile mbinu ambayo alitumia mbinguni bado ndio anaitumia hata sasa ili kuweza kuwateka watu mateka.
Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua, na huwezi patia mtu uhuru wa kuchagua kabla hujamwambia, haujampatia ukweli.
Anachagua nini? Naam. Na ni nini anachagua?
Na ni nini anachagua.
So lazima uweze kumpatia maelekezo.
Nasi pia tumepewa hiyo uhuru wa kuchagua. Ndio kwa maana unapata hii Biblia iko katika mikono yetu. Hii ndio sasa inatakana iwe ya kwamba tunaiangalia, alafu uamuzi uwe ni kila mtu.
ni wetu.
Na ndio kwa sababu Mungu amewezesha kwamba hii Biblia iweze kutapakaa kila mahali, kila mtu apate hiyo uhuru ya kuweza kuchagua ni yupi utakaye mtumikia.
Tunapaswa kumchagua Yesu sababu ni yeye anatupea uzima bure. Kwa mujibu wa Ufunuo 22:17 tunaona ni yeye maji ya uzima.
Kwa hivyo tunaona kiini cha ubinadamu wetu ni uwezo wetu wa kufanya uchaguzi wa kimaadili. Binadamu si kikaragosi. Unajua kuna ile remote kama runinga, unabonyeza unazima. Binadamu Mungu hakutaka aweze kuwa anabonyeza na kuzima, akitaka kumfuata anabonyeza.
Na kuzima.
Kwa hivyo Mungu anatupatia uhuru wa kuweza kuchagua.
Naam.
Hakumuumba roboti, alimuumba mtu ambaye ana maadili na ambaye anaweza fanya uchaguzi.
Akona akili. Naam.
Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tunaamua hatima yetu. Kwa hivyo mambo ni mengi ambayo yanatokea ambayo tumeweza kuthibitisha kwamba Mungu hakuumba uovu wowote.
Uovu wote.
Uovu unatokana na Lusifa ambaye ni malaika ambaye aliweza kujawa na kiburi na kuwa anaweza kumgura Mungu. Siku ya Jumanne ni sayari dunia ya husishwa ambayo natumaini tumegusia gusia, na pengine swali ambalo tungejiuliza, mbona sayari iweze kuhusishwa mwalimu?
Na hapo ndio jibu linakuwa kwamba nasi pia tuweze kufanya nini? Tuweze kupata nafasi ya kuchagua. Sisi kama binadamu pia tuweze kufanya nini? Tuweze kuchagua ni yupi ambayo tunataka kumtumikia. Vile umesema vizuri ya kwamba Mungu hakutuumba ama hajatufanya tuwe viumbe ambavyo ataweza kubonyeza Kama ili kumfuata.
Ili kumfuata. Naam.
Ameiwacha kwamba na sisi tuweze kufanya nini?
Kuwa na uamuzi.
Kumwamua kwa hiari yetu.
Naam. Kwa hivyo tunaona baada ya Mungu kufanya kila kitu kukua safi, aliweza kumtahadharisha mwanadamu huyu ambaye alikuwa katika shamba la Edeni.
Katika shamba la Edeni.
Akamwambia kuna matunda hapa, lakini kuna tunda ambalo hatutaki ule, kwa sababu siku ambayo utakula tunda lile hakika utakufa. Kwa hivyo Mungu alimpatia maelekezo akamwambia usile. Shetani naye akakuja akamwambia kula. Ni kana kwamba kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kukificha kutoka kwa wewe. Na pale anaweza kumhadaa mwanadamu kuweza kula lile tunda ambalo alikuwa amekatazwa kutokana na uchaguzi. Hata sisi wazazi pale ambapo tunawaleta watoto katika ulimwengu huu, ni shauku yetu kuleta watoto ambao tutawalea vizuri waweze kutusikiza maagizo ambayo tutawapatia. Lakini mara nyingi unapata tunawaleta watoto, tunaweza kuwapatia maagizo, tunawaambia katika ulimwengu huu kuna mambo fulani ambayo ukiyafanya hivi maisha yako yatakuwa shwari, lakini ukifanya hivi maisha yatakuwa kombo kombo. Kwa hivyo tunamtahadharisha mtoto huyu, si kwa sababu tunamchukia, ni kwa sababu ya upendo ule ambao tuko nao. Mtoto anazaliwa, anaanza kuwa mkubwa. Vile anavyozidi kuwa mkubwa, unapata labda mtoto huyu si tamanio lako awe mwizi, lakini unapata amekuwa mwizi.
Amekuwa mwizi.
Je, wewe ndio umemuumba mwizi ama wewe ulileta mtoto ambaye alikuwa na uamuzi wa kuweza kuchagua maisha yake atakuwa vipi, lakini ameweza kuchagua kuwa mwizi.
Mwizi.
Kwa hivyo wewe shauku yako unataka umlete binadamu ambaye yuko kamili, lakini binadamu huyu anapoingia katika ulimwengu huu ako na uamuzi wake wa kufanya, kwa sababu hawezi ukamwamulia mtoto wako kama vile ambavyo mzazi wako hakuweza kukuamulia wewe. Kwa hivyo wale ambao wanaenda sawa sawa na maagizo ambayo wamepatiwa wanaweza kufaulu, lakini wale kidogo ambao watapingana na maagizo haya tunapata watakuwa mkondo moja na shetani. Shetani alipoasi alitupwa kutoka mbinguni. Adamu na Hawa walipoasi walifurushwa katika shamba la Edeni.
Kutoka Edeni.
Nakumbuka ni kutokana na kuvunja sheria za Mungu. Lakini siku hizi kuna Wakristo ambao wanasema wataingia mbinguni kwa kuvunja sheria. Itakuwa vipi uingie mbinguni kwa kuvunja sheria ili hali shetani alitupwa mbinguni kwa sababu ya kuvunja sheria?
Ya kuvunja sheria.
Adamu na Hawa waliweza kufurushwa Edeni kwa sababu ya kuvunja sheria.
Sheria.
Kwa hivyo hatuwezi ingia mbinguni kwa kuvunja sheria, bali ni kwa kuzishika sheria za Mungu. Lakini si kutokana na ushupavu wetu, si kutokana kwa sababu sisi ni mabingwa. Tunazishika sheria hizi kwa sababu tuna ule upendo ambao uko ndani ya Baba.
Ule upendo.
Tumeweza kumkubali Baba. Na ukisoma katika kitabu mwalimu ni cha Warumi 13:8 mwalimu, tuweze kuona kwamba upendo ni kuzishika zile sheria za Mungu. Kwa hivyo upendo wa Mungu unaweza kutufanya tuweze kuzishika zile sheria. Iwapo unampenda babako mwalimu, sidhani kama utamkaidi. Utaweza kufuata maagizo yake. Na sisi iwapo tunampenda Mungu tutazishika amri zake, hatutazivunja. Mwalimu 13:8 na 9 na 10 inasema vipi?
Inasema 13:8 inasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kwa nafsi yako. Pendo halimfanyi jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Kwa hivyo utimilifu wa sheria ni nini? Upendo. Kwa hivyo iwapo tunampenda Mungu hatutavunja sheria zake, bali tutaweza kumsikiza.
Upendo.
Dhambi inaweza kututenganisha na Mungu, na si na Mungu pekee, kwa sababu tunajua Mungu ni upendo. Iwapo upendo wa Mungu hauko ndani yetu, unatufanya pia na sisi tuna upendo wa sisi kwa sisi unatoweka. Na ndiposa tumesema kwamba siku hizi upendo wa wengi umepoa kwa sababu upendo wa Baba haupo. Na iwapo upendo wa Baba haupo, hakuna vile utazishika sheria za Mungu, kwa sababu tunajua 5 mpaka 10 ni sheria za sisi kwa sisi, alafu 1 hadi 4 ni sheria za binadamu na Mungu.
Haupo. Sheria za Mungu. Za Mungu na Mungu.
Kwa hivyo iwapo hakuna upendo, tutakuwa na mahusiano mabaya na Mungu na tutakuwa na mahusiano mabaya na binadamu wenzetu.
Na binadamu wenzetu.
Rumi 5:12 imesema sisi wote kupitia mtu mmoja tumekuwa Tumehesabiwa dhambi.
Wa dhambi. Naam.
Lakini 18 inatupea matumaini, inasema hivi: basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Naam.
Kwa hivyo kupitia kwa mwanawe Mungu Yesu Kristo, pia sisi tena watu wote wakaweza kuhesabiwa haki yenye uzima.
Amina.
Kwa hivyo lazima tuweze kumvaa Yesu ili aweze kutupatia ustahili wa haki yake, kwa sababu bila ustahili wa haki ya Yesu hakuna yote ambaye atasimama mbele
Naam. Kutupea haki yake. Naam. Mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
za Mungu. Siku ya Jumatano ni upendo wapata njia.
Hata ingawa sasa kuna giza katika ulimwengu wote, bado kulikuwa na nuru ambayo ni Mungu, ile kumtoa mwanaye Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba amwaminie afanye nini?
Hata atapata uzima.
Aweze kupata uzima.
Mwalimu, pale ambapo Adamu aliweza kuasi, tunapata Yesu akimtafuta bustanini pale, anamwambia Adamu, Adamu uko wapi?
Naam. Naam.
Adamu anaanza kutoroka, kujificha. Tunaona pale kuna anavishwa vazi la mwana kondoo.
Kondoo.
Kwa hivyo tunaweza kuona baada ya mwanadamu kupotea kupitia kwa njia ya kafara, Mungu anafungua mchakato mzima wa kisa cha ukombozi.
Naam.
Jua pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi.
Ondoleo la dhambi.
Kwa hivyo yule mwanakondoo aliyepoteza uzima wakati ndiposa aweze kupata ngozi ya kujivika, ilikuwa inaashiria mfumo fulani wa kafara ambao uliweza kuonyesha upendo wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo Mungu hakumwacha mwanadamu pale ambapo ameanguka. Analeta njia mbadala ya mwanadamu kuweza kunyanyuka kutoka pale ambako alikuwa ameamka. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 3:15, tunaona kisa cha ukombozi pale kinafunuliwa kwa njia ambayo ni nzuri kabisa. Mwalimu, sijui kama utatusomea 3:15.
3:15 inasema hivi:
Naam.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Kwa hivyo tunaona kuna uzao ambao ulikuwa uje kumponda nyoka kichwani.
Naam.
Na yule nyoka alikuwa akimpata anamuuma kisigino.
Anauma kisigino.
Na tunaona pale msalabani, mwalimu, pale msalabani tunaona Yesu akiweza kudhihirisha upendo wake kwa binadamu, na pale anaweza kumponda joka kichwani.
Kwa kichwani. Naam.
Kichwani.
Lakini kumbuka nguvu za nyoka ziko kwenye mkia, mwalimu.
Yeah.
Kwa hivyo nguvu za nyoka zikiwa kwenye mkia, iwapo amepondwa kichwa, sasa nguvu zake anazielekeza kwenye mkia. Na kumbuka tuliweza kusema kwamba mkia kazi yake ni gani? Kukokota theluthi ya
Kukata theluji.
Malaika.
malaika. Kwa hivyo shetani hata sasa anajua muda wake ni mchache, kwa sababu anajua ashapondwa kichwa. Pale Yesu alipodhihirisha, alipomwanika peupe na kusema mnaona kwamba huyu ana mashtaka kwamba mimi ni katili. Kwa kila tone la damu ambayo ilimwagika msalabani, ni tone ambalo lilikuwa linadhihirisha upendo wa Yesu kwa binadamu.
Upendo wa Yesu.
Kwa hivyo shetani ameweza kupondwa kichwa, lakini kumbuka mkia bado una nguvu.
Mkia bado.
Kwa hivyo shetani akijua kwamba mkia una nguvu, anajaribu kuwakokota binadamu kwa sasa. Na ana ghadhabu, kumbuka, kwa sababu ametupwa kutoka mbinguni na anajua muda wake ni mfupi. Kwa hivyo Mkristo yote ambaye anatambua hili anapaswa kuwa makini kabisa.
Ikiwa Mungu alikuwa anapenda ya kwamba dhambi iweze kuweko ulimwenguni, hangeweza kumtoa mwanawe. Angekuwa amekaa pale anaona jinsi ambavyo uovu umejaa ulimwenguni na hafanyi chochote. Lakini tunapata ya kwamba hata ingawa uchaguzi ulikuwa ni wetu, tukachagua kufa, upendo wake bado ulidhihirika. Na Biblia inatuambia kwamba alimtoa mwanawe wa nini?
Wa pekee
Wa pekee, ili amwaminie asifanye nini?
asipotee.
Asiweze kupotea.
Naam.
Hiyo ni upendo alidhihirisha. Kwa hivyo hata ingawa tunavyo mara nyingi tunamkosoa Mungu, nasema kwamba Mungu uko wapi? Inaonekana umetulia nini nini, inaonekana unapenda ninapo pitia haya. Hapendi.
Alimtoa mwana wake wa
Alimtoa.
Alimtoa. Naam.
pekee ili aweze kuwa fidia kwa mdhambi.
Ilikuwa ni uchungu zaidi alipokuwa mwanaye alipokuwa nakufa pale, lakini ilibidi aweze fanya nini?
Mchungu. Naam.
Kwa sababu ya upendo ambayo anayo kwako na kwangu.
Kuvumilia.
Nawe pia vile vile.
Nakumbuka vile vile tunaweza kuona katika kitabu ni cha Waebrania 2:9 ambayo inasema Yesu lazima angefanyika mdogo ili kuyapitia mateso.
Naam.
Na katika kuyapitia mateso yale aliweza kutuonyesha kwamba yeye si Mungu ambaye yuko mbinguni ambaye hawajali wanadamu. Kwa hivyo mateso haya ambayo tunayapitia anayapitia. Kwa hivyo anauelewa wa ndani kabisa. Yesu amekuja hapa ili aweze kuwa mwanadamu, aweze kupitia yale ambayo binadamu wanayapitia, ili aweze kuwa kuhani ambaye ana huruma, ambayo ukisoma katika siku ya Alhamisi tunaenda katika somo ambalo linasema kuhani wetu mkuu.
Anapitia anayo.
Kwa hivyo Yesu tunaona ni kafara ambaye aliweza kujitoa mwenyewe kuwa fidia ya mwanadamu.
Amina. Mwenyewe.
Na licha ya kuwa aliweza kuwa fidia, tunapata kwamba yeye alikuwa bado ni kuhani mkuu. Ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 4:15 na 16.
4:15 Ibrania inasema hivi: kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Mwalimu, je, wewe ni jasiri wa kuweza kukiendea kiti cha Mungu kupitia kwa njia ya imani ili uweze kupata neema na rehema kwa wakati wa mahitaji? Ukiweza kutambua kwamba Kristo aliweza kuyapitia haya na akaweza kushinda. Kwa hivyo kupitia kwa njia ya imani, lile pengo ambalo lilikuwa kati ya dunia na mbinguni, tunaona Yesu kama mwanadamu anatuonyesha mfano wa kuweza kutii. Na Yesu kama Mungu anatupatia zile nguvu za kuweza kuwa watiifu.
Ya kutii
Kwa hivyo la kufanya ni kuweza kumwamini yeye ambaye anaweza kutupatia nguvu ya kutii, kwa sababu wewe peke yako hauwezi kutii.
Chanzo cha uovu ulikuwa ni kiburi ambayo Lucifer alikuwa nayo moyoni.
Naam.
Jinsi ambavyo alivyoumbwa, uwezo wake na vile yeye ndiye aliyekuwa malaika mkuu, na vitu hivi vyote. Hapa Waibrania ambao tumesoma sura ya 4 fungu la 15 ya tuambia kwamba Yesu ni kuhani mkuu kwa sababu alipitia yale ambao binadamu anafanya nini?
Anayapitia.
Anayapitia.
Naam.
Kwa hivyo aliwacha ile ukuu wake na akajishusha akawa kama binadamu.
Ukuu wake mbinguni. Naam. Kwa hivyo tunaona tofauti kati ya Mungu na Shetani.
Na shetani anajitukuza na huyu.
Huyu mwingine anajitukuza, mwingine anajishusha.
anajishusha
Aha. Wakati ambapo tunaendelea kusoma neno hili la Mungu tuweze kujijenga, lazima tuweze kutofautisha haya katika tabia yetu. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unajiona mwenyewe, kuna wakati ambapo kiburi kinakuingia, na hapo tayari Mungu ametufungua macho tukajua kwamba kiburi ndio chanzo ya kweli cha
Cha kuanguka.
cha dhambi.
kuanguka.
Naam.
Kwa hivyo tuweze kuwa waangalifu, tusiweze kuingia huko. Biblia inatuambia kwamba sisi wenyewe yatupasa tuweze kuwa wanyenyekevu, jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa nini? Mnyenyekevu kama mwana kondoo. Hiyo ndio mfano ambao Yesu alituachia. Yeye ndio mfano wetu ili tuweze kuushinda vita ambavyo tunavyo hapa ulimwenguni.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni katika juma hili. Natumai mtazidi kuwa pamoja na sisi katika majuma ambayo yamesalia katika robo hii ili tuweze kujifunza zaidi kuhusiana na pambano kuu. Kwa kutamatisha, tutampisha Mwalimu George aweze kukamilisha kwa ombi.
Mtakatifu aishiye mahali pa juu, tunakushukuru kwa lesoni hii ambayo umeweza kutupatia. Na mengi ambayo hatujui, hatujaelewa. Tunaomba kwamba hebu Roho yako Mtakatifu aweze kutufunulia, tuweze kusongea karibu nawe zaidi na tuweze kukupenda zaidi, tuweze kufanya uamuzi wa kweli ili utakaporudi tuweze kuwa pamoja nawe milele hata milele. Kwa hivyo wakati huu tunapotamatisha kipindi hiki, tunaomba kwamba uweze kuwa pamoja na kila mmoja wetu, wale ambao wanaosikiza neno hili, wale ambao tutaweza kuwafikia katika njia tofauti tofauti, Baba waweze kuona nuru yako.
Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba. Amina.
Amina.